Your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, nikukaribishe tena Chomoza Clouds TV. Ni mimi Apostle Fausta. Karibu to command our day. Karibu tuamrishe siku yetu ikawe ni siku ya baraka, maana mpaka tumeamka, manake Mungu bado ana kitu anataka tukifanye kwenye hii dunia. Leo tutajifunza kwa habari ya mambo yanayoweza kukurudisha nyuma, kukurudisha nyuma katika kila eneo la maisha yako, kukurudisha nyuma katika uchumi wako, mahusiano yako, familia yako, kila kitu na kiunganisha hapa. Ni mambo gani yanayoweza kukurudisha nyuma? Watu wengi wanafikiria mambo pekee yanayoweza kumrudisha nyuma labda ni mapepo, labda ni mashetani, labda ni madhabahu. Sometimes sio hata hivyo vitu havihusiani. Sometimes ni wewe mwenyewe, maisha yako ya kila siku ndio yanaweza kukurudisha nyuma. Hebu tujifunze haya mambo. Jambo la kwanza, kutokujali. Ukiwa ni mtu wa kutokujali, siku zote huwezi kusonga mbele kwa spidi unayotaka. Watu wengi ambao hawajali, mwisho wa siku wanajikuta wako katika eneo wametingwa katika majanga kwa sababu ya kutokujali. Mtu kama ana biashara, yeye anakuwa hajali, hafanyi mahesabu vizuri, apigi mahesabu vizuri, haangalii wafanyakazi wake, haangalii wateja wake. Huyo mtu mwisho wa siku atapoteza hata wale wateja wa kila siku. Mwisho wa siku atapoteza hata hayo mahesabu. Mwisho wa siku atapoteza hata hao wafanyakazi, au wafanyakazi wataanza kumuibia. Kwa sababu gani? Ya kutokujali. Tuseme kwa habari ya mahusiano, mtu mwingine hajali, mwenzake anamtumia message hajali, yuko busy tu na kazi zake. Huyu mtu mwisho wa siku atapoteza tu. Mwisho wa siku sasa atarudi mbele za Mungu, atamuomba Mungu. Kumbe Mungu alikwisha kumpatia ile baraka aliyokuwa ameiomba, lakini kwa sababu ya tabia yake ya asili, tabia ya kutokujali. Kwa hiyo kuanzia leo anza kujifunza kujali kila kitu kwenye maisha yako. Kila maisha yako, daily routine yako ijali. Jali afya yako, jali maisha yako, jali mahusiano yako ambayo ni muhimu, ndo utaanza kuona matokeo. Hutorudi nyuma, bali utajikuta unasonga mbele kila siku itwayo leo. Jambo la pili, kupuuzia vitu. Kupuuzia vitu. Kuna watu wana tabia ya kupuuzia mambo, hata kama ni mambo muhimu, yeye ni mtu wa kupuuzia puuzia tu. Jambo lingine, hata kwenye mahusiano unakuta mwenza wake anamwambia hili jambo mimi silitaki, hili jambo linaniumiza, lakini kwa sababu yeye maisha yake ameshayatega, ameshayaweka kama mzaa, ameyaweka kama kupuuzia, mwisho wa siku anapuuzia. Mwisho wa siku huyu mtu anamchoka, anamuacha, kinakuwa tena ni kilio. Lakini ukiangalia huyu mtu ni yeye mwenyewe ndo kajirudisha nyuma. Kupuuzia mambo hata kwenye malezi, unaona kabisa mtoto ana tabia mbaya, unaona kabisa mwenendo wake ni mbaya, lakini kwa sababu una tabia ya kupuuzia, kisa uko bize na kazi, unakuja kugeuka nyuma, unakutana mtoto ameshakuwa shoga, unakutana na mambo ambayo ni mabaya kwenye familia yako. Ni kwa sababu gani? Mtu wa kupuuzia puuzia. Na ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo, historia ya Sara, unaona kabisa huyu Sara alikuwa sio mtu wa kupuuzia mambo. Alivyoona mjakazi wake anaelekea tofauti, akamwambia mume wake kwamba amfukuze mjakazi wake. Kwa sababu gani? Huyu mtu anaonekana alikuwa sio mpuuziaji wa vitu. Alikuwa sio mpuuziaji katika kila kitu kinachoendelea kwenye familia yake. Kwa hiyo wewe mama au baba au mtoto au kijana, usipende kuwa ni mtu wa kupuuzia. Angalia kila kitu chako kwenye maisha, iwe kwa habari ya finance, kwa habari ya uchumi wako lazima uangalie kwa makini, iwe kwa habari ya mahusiano yako, iwe kwa habari ya mazingira, majirani unaishi nao vipi, lazima uwe mwangalifu. Jambo la tatu, kutokuwa makini na muda. Kuna watu hawana makini na muda kabisa. Unaweza ukaweka appointment saa 2:30, mtu anakuja saa 5. Tena hili jambo ni sana sana ni wa Afrika, sio watu wa muda kabisa. Sasa uwezi ukasema kwamba unaenda mbele kama mtu hujali muda. Jambo ambalo umetaka kulifanya leo, umepuzia muda, unaenda nalo mpaka kesho kutwa. Mungu alitaka kukubariki leo, lakini kwa sababu ya uvivu wako na kutokujali muda, unajikuta unaenda nje ya muda. Hivi hujui kwamba Mungu ni Mungu wa wakati na majira?
Majira yasipoendana na wewe manake umepitwa na kitu fulani. Jambo la nne, kutokuwa mtafiti. Mtu wa kupitwa na kila jambo, kutokuwa mtafiti. Mwana wa Mungu, kutokuwa na utafiti kunaweza kukusababishia kwenye maisha yako kuwa unarudi nyuma badala ya kusonga mbele. Maisha sasa hivi yanaenda kwa kasi, teknolojia iko kwa kasi, wewe bado umekazana na mambo ya nyuma tu, jinsi ulivyo, oh, kwa sababu mimi nimekuta hivi nitaendelea kuwa hivi. Hapana, kubali kubadilika, kubali kuwa mtafiti. Maisha yanabadilika, biashara zinabadilika, mahusiano yanabadilika, kila kitu kinabadilika kinachotuzingira. Kwa hiyo kubali kuwa mtafiti, nenda na muda, kuwa mtafiti, vitu visikupite. Vitu vinakupita, teknolojia inakupita. Kuna watu wengine hapo mnanisikiliza hamjui hata kutumia touch, kutumia simu kubwa, eti kwa sababu mimi haya magumu. Hapana, unaweza kujifunza jambo lolote lile kwenye haya maisha. Unaweza kujifunza kama umeamua kujifunza, mwana wa Mungu. Namba 5, kuhairisha hairisha. Kuna hawa watu wa procrastination wanaitwa, watu ambao wanahairisha mambo kila siku. Anaweza akakwambia kwamba hili jambo nitalitenda mwaka huu, lakini yakatokea misukosuko hapa akahairisha. Yaani ni mtu wa kuhairisha. Akisema jambo fulani analifanya leo, halifanyi. Anasema kesho, kesho kutwa. Mtu wa kuhairisha hairisha siku zote huwezi kusonga mbele, utarudi nyuma tu. Miaka haikusubiri. Mwaka jana ulikuwa 20, mwaka huu 21, mwaka jana ulikuwa na miaka 40, mwaka huu 41. Ukifumba na kufumbua miaka 10 imepita, mwana wa Mungu. Si ni miaka tu imepita, miaka 10 iliyopita. Usiwe ni mtu wa kuhairisha hairisha. Kama Yesu alisema kwamba anakuja kwa ajili ya kukomboa, muda wake ulivyofika akafanya misheni yake, akafanya papasi yake, akaondoka. Usiwe ni mtu wa kuahirisha. Ukiwa ni mtu wa kuahirisha, mwana wa Mungu, utakuwa unashangaa muda unaenda wapi. Kumbe ni kwa sababu tu vitu vyako huvipangilii vizuri. Hata kama wewe ni mfanyakazi, una mambo ambayo unataka kuyafanya nyumbani, hakikisha unapangilia muda wako mzuri na usiahirishe jambo lolote ambalo umetaka kulifanya katika jina la Yesu. Namba 6, masihara na matani. Mtu masihara yanaweza akakufanya ukarudi nyuma, mwana wa Mungu. Usiwe ni mtu wa masihara sana, usiwe ni mtu wa matani, mwana wa Mungu. Jaribu kuenenda na userious wa maisha. Masihara, mizaha. Kwa nini unakuwa ni mtu wa mizaha? Huwezi kusonga mbele. Watu watashindwa kukuamini kwa sababu ya mizaha. Watu watashindwa kukuamini kwa sababu ya masihara. Hata kitu cha muhimu ambacho ukikuwa unatamka mbele za watu, kwa sababu wameshakuzoea kwamba wewe ni mtu wa masihara, hawatakuchukulia serious. Acha masihara kuwa serious na maisha yako. Utaona jinsi utakavyokuwa unapanda kila siku itayo leo, na usipuuzie siku yako. Masaa 24 hayo hayo wenzako wana produce. Masaa 24 hayo hayo wenzako wanaelimika. Masaa 24 hayo hayo wenzako wanajielimisha jambo fulani. Wewe masaa 24 unayatumia kufanya nini? Tunaanza hapo kujiuliza, wewe masaa 24 yote unayatumia kufanya nini? Usitake kuniambia wewe kama mama wa nyumbani kwa sababu tu ya kupika na kuosha vyombo na kufua unadhani tayari umefanya production. Hizo ni kazi za daily, lakini kuna cha ziada. Umejifunza nini hiyo siku? Masaa 24 umeyatumia kufanya nini, mwana wa Mungu? Lazima uyatumie vizuri kila saa, kila sekunde, kila minute. Mungu anaihesabu, anatarajia ufanye jambo litakalobadilisha ulimwengu kesho. Kila saa analitarajia ufanye jambo litakalokuwa tofauti, litakalokukuza. You can't grow bila kuangalia masaa yanavyoenda. You can't. Unataka kuwa mkuu, unataka kuwa, lazima usiwe ni mtu wa masihara, mwana wa Mungu. Ni mimi Apostle Fausta. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.